Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya wakati ulioamriwa yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na Bwana akasema na mimi ya kwamba niombe na mtu mmoja ambaye ndoto yake imezimika, yaani imekufa na haipo tena. Sasa nataka nieleze ili ujue kama ni wewe, halafu baada hapo niombe. Na maandiko yanayonielewesha na kunifunulia na mimi niseme kwako ni kutoka katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Maandiko yanasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia uingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haina budi kuja, haitakawia. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya njozi, lakini wacha niseme kile ambacho Mungu amenielekeza wakati huu ulioamriwa. Na tunapoongelea njozi, tunaongelea mipango ambayo imepata msukumo ndani ya moyo wako. Mipango, ndoto hizi ni mipango ambayo imepata msukumo ndani ya moyo wako kwamba mimi niwe hivi, mimi nitafanya hivi. Mfano, mimi nitaoa ama mimi nitaolewa. Ni ndoto, ni ndoto. Kuna wengine huwa wanazaliwa, wanakuwa, wanasema sipendi masuala ya ndoa, wala hayapo ndani yake. Hiyo sio ndoto yake. Lakini ipo ndoto ya mtu ambaye anakuwa anasema mimi lazima niolewe, ni lazima nioe, nitaolewa na mume wa namna fulani, ama nitaoa mke wa namna fulani. Na unapoanza kuomba, hata mimi nilikuwa nikiomba nikiwa mdogo kwamba nipate mke wa namna fulani, na wewe yamkini umekuwa unaomba upate mume ama mke wa namna fulani. Ni ndoto, ni ndoto. Lakini mnaweza ukasema mimi nataka niwe na fedha na utajiri fulani, niweze kuwa na nyumba, nijenge gorofa. Sitaki nyumba za chini, nataka gorofa. Ni ndoto, ni ndoto, ni njozi ambao Mungu huwa anaiheshimu sana. Na muda mwingine inatoka kwa Mungu. Sidhani ya kwamba ni shauku yako, sidhani ni tamaa zako. Huwa Mungu anaiweka ndani ya mtu ndoto, anaiweka shauku kutaka kuwa mtu fulani. Mtu mwingine sana natamani mimi nije kuwa engineer, natamani nije kuwa daktari, natamani nije kuwa mwanasiasa, natamani nije kuwa rais, natamani kuja kuwa pilot. Yote hizo ni ndoto Mungu huwa anaziweka ndani ya mtu. Lakini ndoto hizi huwa zinatakiwa kusimamiwa na kulindwa kwa maombi, kwa sababu watu wengi vinavyokuja vikwazo, vipingamizi, huwa wanakimbilia kuziua ndoto. Wanakimbilia kuziua ndoto. Mfano, unakuta mtu amesoma kipindi cha kuchagua zile combination, nadhani wale waliosoma form 1 wanaendelea sijui form 4, kuna namna unachagua combination. Unakuta kuna aina ya combination fulani ukiichagua tayari ndoto zako za kuelekea kwenye taaluma fulani zinafutika hapo hapo. Nitolee mfano, mtu anapata kozi, anajiandikisha kuingia kwenye darasa, combination yake ni ya masuala ya art, masuala ya art. Yeye alikuwa anataka aje kuwa daktari. Ile tu kipindi ameanza kusoma zile course za art, ndoto yake ya udaktari inaanza kufa. Ni kitu cha kawaida. Na unaweza kukuta kuna mtu mwingine anasema mimi nitaolewa. Ikifika miaka fulani ndoto inaanza kufa. Na ndio hapo nakuta mibadala, plan B zinaanza. Nataka nikwambie ili uelewe ni nani namuongelea. Unakuta plan B zinaanza. Unakuta hata wale ambao unakuta wana watoto kabla ya kuolewa, usidhani wote mimba ziliingia kwa bahati mbaya. Wengine ndoto za kuolewa zilipokufa wakaanza kutafuta watoto. Kwa hiyo unakuta anasema mimi acha nizae tu, kwa kuwa ndoto ya kuolewa ni kama imekufa. Lakini Bwana amesema na mimi, anaenda kuamsha ndoto leo. Kuna mtu ndoto yake inaenda kuamka Leo unakuta kuna mtu alikuwa amepanga kuwa mfanyabiashara, ghafla alipokosa mtaji akaanza kwenda kuajiriwa, akaenda kuomba kazi, akaanza kutafuta kuzunguka kwenye maofisi, kwa kuwa ndoto ya kuwa na biashara yake imekufa. Mwingine anaweza akawa anataka kuwa mfanyabiashara mzuri, mtaji wa kwanza ukiliwa na hasara, anaacha, anasema mimi sio mfanyabiashara tena. Hawezi kuisimamia ndoto, na ndoto yake adui anakuja naiba, anaanza kumuongelesha, unaona wafanyabiashara wenzio hao wanapata faida, lakini kumbe si kweli. Mfanyabiashara aliyesimama kuna hatihati yamkini alishaingia hasara, alishakula mitaji karibia mitatu minne, baadaye ndo akaja kusimama. Lakini adui wakati anaiba ndoto, adui wakati anaiba ndoto atakwambia hawa wote waliosimama hawa walikuwa wameanza kama wewe na hawakuanguka. Sasa unakuta inapoenda hivyo mambo ni mengi, ndoto zinapotea. Wengine zinapotelea ndoto akiwa tayari ameshaoa ama kuolewa, akiwa ndani ya ndoa anasema mimi hapana, kwa tabia za mume huyu hapana, yani kwa tabia za mke huyu hapana, mimi nadhani ndoa tuiishie hapa. Ndoto imekufa. Ikifa ndoto, hata ile uhitaji wa kile kitu unaondoka. Ninaongea na mtu ambaye yuko kwenye ndoa yake, lakini hahitaji tena ndoa. Anamuonea huruma anayetaka kuingia kwenye ndoa, anamtamania ambaye hajaingia bado. Kwa hiyo unakuta ni ndoto imekufa. Ukiona hali hiyo ujue ndoto imekufa. Kwa hiyo Mungu anataka kwenda kurejesha ndoto. Tunaenda kuamsha ndoto, tunaenda kuzisimamisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Ndoto iliyokufa leo na kuhakikishia Bwana amekuona. Ile ndoto iliyokufa, ukisikia ndani yako, unaona ndani yako kunasemeshwa, kama ni wewe ambaye Roho Bwana anasema na wewe, ujue siku yako ya ukombozi imekujelea. Ni wakati ulioamriwa. Ipo ndoto ya mtu inaenda kuamka tena. Changamoto zilizokupitia na zikakupotezea ndoto, ukajikuta ghafla umeshaacha vitu fulani hivi, ukaanza kuanza kutazamia vitu vingine. Bwana anaenda kuirejesha hiyo ndoto leo. Leo unaenda kurejeshewa ndoto ile ambayo ilipotea. Unakuta mtu alitamani awe aishi kwenye nyumba ya ghorofa, ghafla alipoona fedha haipo akaanza kujenga nyumba ya chini kwa sababu ndoto imepotea. Nasema nakwambia, Bwana anaenda kuirejesha hiyo ndoto ya ghorofa, na Bwana atafungua milango, na Bwana atakuonyesha njia ikupasayo kuienenda, njia yenye faida, njia yenye pesa ya kujengea hilo ghorofa. Mungu anaenda kurejesha ndoto. Anaenda kurejesha ndoto. Siku moja nilikuwa nimekaa na mtoto wangu, nikawa namuuliza mtoto wangu wa kiroho, akawa ashanipa maono, anatamani aje kuwa na sheli, anatamani aje kuwa na mambo kadha wa kadha. Tuliongea naye juzi juzi, nikawa nimekaa naongea naye, nikamuuliza hivi ile sheli iko wapi? Yeye hakuuliza namuulizia nini, yani yeye na hakunijibu, alienda hivyo, tukaongea tukamaliza, lakini nilijua hajanielewa. Maana yake niliyokuwa nataka ni akumbuke kwamba ile ni ndoto, lazima iamke. Mazingira yanaweza kukufanya uifute ndoto, lakini Bwana hakuwahi kuifuta hiyo ndoto kwenye kiti chake cha enzi toka ulivyotamani kuwa mtu fulani, toka ulivyotamani kuwa mtu fulani. Haijalishi unapitia mapito gani. Anasema hapa, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Angalia, anasema ni kwa wakati ulioamriwa. Kama ibada ilivyokuwa sasa ni ya wakati ulioamriwa. Anasema itafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake. Lazima ifanye haraka. Anasema hivi, wala haitasema uongo. Ndoto haijawahi sema uongo. Usije ukafuta ndoto fulani ukadhani imesema uongo. Ndoto haijawahi sema uongo. Anasema hivi, ijapo kawia, ijapo kawiwa, ijapo kawia, ingoje, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Lazima ndoto muda wote iwe imeandikwa, inasomeka kuanzia wewe. Anasema wacha isomeke hata kwa wale watu wanaokuzunguka, isomeke. Una mme wako ulishamwambia unatamani kuwa mtu fulani, usije ukaifuta ndoto hata kama ukimgusia na kutukana. Endelea kuisemesha hiyo ndoto, kwa sababu hiyo ndoto haitakamilishwa na mwanadamu, itakamilishwa na Mungu. Wengine wanafuta ndoto kisa waume zao wamesema hapana, hiyo mimi sikubali. Sikia nikwambie, unampenda mume wako na unamheshimu, lakini ukweli ni kwamba ndoto zinashikiliwa na Bwana. Anayebariki ni Bwana. Haijalishi kuna ndoto gani ambayo inahitaji msaada wa watu, sio lazima Mungu akupitishie kwa unaowajua, maana njia za Bwana hazichunguziki. Lakini pia yeye huinua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hajawahi sema anainua mtu gani, anainua watu wake. Kuna watu wa Mungu ambao wapo. Anasema ikiwa watu wangu, kuna watu wa Mungu walioitwa kwa jina langu, kuna watu walioitwa kwa jina la Bwana watakao kuja na kuifanya ndoto yako isomeke, ndoto yako itimie. Amsha tu hiyo ndoto kwa mafuta ya Roho Mtakatifu aliyeachilia kwenye ibada hii. Haya mafuta yasikupite. Kuna tofauti kati ya maombi ya kufanya peke yako, ukiamua kusema mimi nitafanya maombi peke yangu kesho, na tofauti ya maombi ya mafuta yaliyomiminika kwa wakati ulioamriwa. Maana yake ni nini? Wakati ulioamriwa ni Mungu mwenyewe anataka kukuhudumia wewe kwa wakati ulioamriwa. Tofauti na wewe kesho utabidi uanze kusogelea kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ujue kabisa panalo lango la mbinguni. Lango la mbinguni kufunguka lazima ujue kanuni za kutosha sana. Lakini kama idea, wazo limetoka kwa Bwana kukujilia wewe, wewe kazi yako ni kuconnect. Usiache mafuta haya ya kuamsha ndoto ya kupite. Connect kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana itaenda kuamsha kilichokufa ndani yako. Ile ndoto inaenda kuamka. Ninaenda kuomba kwa dakika chache, lakini ndoto yako inaamka kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nami kwa ajili ya kuamsha ndoto zilizokufa ndani ya watoto wako. Ni ibada ya wakati ulioamriwa. Yupo mtu ambaye alipokuwa akinisikia aliona kama we Mungu unasema na maisha yake. Baba, ninaomba ukaiamshe ndoto ya mtoto wako anayenisikia wakati huu, ambao kwa njia iwayo yoyote kati ya zile nilizozisema ama ambazo hata sijazisema, ndoto yake ilikufa. Mungu aliye hai, ninaiamsha hiyo ndoto katika jina la Yesu. Ipo ndoto ambayo ilikufa aliposikia kwamba anaumwa. Mungu aliye hai, ninaomba uponyaji uingie, ndoto yako pia iamke. Ndoto yake iamke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba neema juu ya maisha yako. Mahali ambapo adui alikusemesha uongo, mahali ambapo adui alikusemesha kuanguka, mahali ambapo adui alikusemesha ya kwamba hautafanikiwa, akaiua ndoto, ninatamka mafuta ya kurejeshewa, mafuta ya kuiamsha ndoto iliyokufa ndani yako. Baba, ninaomba ndoto ya mtoto wako huyu, ijapo imefutwa na jambo liwalo lolote, hilo jambo ninaita mafuta yako yakalisawazishe katika jina la Yesu, na hilo jambo likatoweke kwa jina la Yesu. Mungu liaye, ukaamshe ndoto yako kwa watu wako, amsha ndoto yako kwa mtoto wako huyu, ile ndoto yako uliyoiweka ndani yake, na ndani yake akaiona ile ndoto kwamba ni ya kwake. Mungu liye hai, ninaomba hiyo ndoto ikasimame leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, ninaomba kwa rehema na neema na mafuta yako zije shuhuda ya kwamba Bwana umeamsha ndoto za watu wako, maana umesema ombeni nanyi mtafanikiwa, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapokea, kwa maana umesema hata sasa bado hamjaomba, ombeni ili furaha yenu ipate kutimilika. Mungu liye hai, maombi nayoomba mchana wa leo katika wakati ulioamriwa, ninaomba Bwana ukayafungue malango yako na mafuta yako yamimine, yaamshe ndoto za watu wako waliokata tamaa, ndoto za watu wako waliorudi nyuma, ndoto za watu wako walioona kushindwa. Ninamwondoa Lucifer na malaika zake katikati ya mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Ninaondoa mipango ya nguvu za giza yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya yamekuja kwa wakati ulioamriwa. Nataka ndani yako wewe ambaye unaona kabisa haya maombi ni wewe uliokuwa ukiambiwa. Kuna mahali ulishakata tamaa, kuna mahali ulishaona kama vile kuna vitu havitaendelea kwenye maisha yako. Mafuta haya ni kwa wakati ulioamriwa. Nataka uishike sadaka yako njema. Sadaka hii pia iachiliwe kwa wakati huu ulioamriwa. Hakikisha ibada ya wakati ulioamriwa, achilia wakati huo huo, kwa sababu mafuta ya Roho Mtakatifu yanamiminika na kuitafuta sehemu ambapo sadaka imeelekezwa. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, Ama namba za mawasiliano 0713842123 au 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.